Wameombwa kufanya mazungumzo ya makubaliano ya kurejea kazini ili kuokoa maelfu ya wananchi wanaokosa huduma za afya katika kaunti hiyo. Naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi amemtaka kiongozi wa chama cha wauguzi tawi la Machakos Michael Saka kulegeza msimamo mkali wa kuendelea na mgomo huo na kuingia kwenye meza ya mazungumzo na kukubali ahadi za malipo ambazo serikali ya kaunti ya Machakos imekubali kufikia sasa. Mwangangi amekiri kwamba mgomo wa sasa umeathiri pakubwa utoaji wa huduma za afya katika kaunti hiyo na kuathiri pia maelfu ya wananchi wake, na ipo haja ya mgomo huo kusitishwa mara moja.
To our unionists, whether nurses, whether doctors, whether clinical officers, and all the union officials in this county, please let's mind about our county. We are ready to sit down, we are ready to negotiate, we are ready to talk. Please don't close the door to negotiations. It's very important we talk, because wakati haya mambo yanaendelea ya industrial action, and I want to thank our union officials. Since we came to power, hii maneno ya strikes haijakuwa, lakini tunaona saa hii imeanza. My humble request, upande wetu tuko na roho safi. We are coming to negotiate with clean hands. Na wao vile vile waangalie uchumi yetu, tutafanya maendeleo ama tutajilipa. So tuangalie hayo maneno, tukae chini tuzungumzie, hiyo kaunti yetu isonge mbele. Since governor herself is now getting involved, please let's pray tuone nini itatokezea katika yale mazungumzo. Lakini either serikali ama our officials, we are determined to solve this matter, we move forward. Lakini tusiweke siasa ndani. Sasa tukiona kuna siasa ndani, sasa itakuwa wale watu wanaumia ni wananchi wetu wa Machakos County. Na this county is one of the best and most critical counties in Kenya. Remember, county yetu iko kwa hii county yetu ya Machakos iko within metropolitan. It is next to the city. That means if our healthcare infrastructure is good, we can also benefit from clients who are coming from these urban setups. So hii maneno ya migomo migomo tuzungumze, ndio tukomeshe, tusonge mbele as a county.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko.